Naam, kwa majina naitwa Mgenege Amani. Karibu kwenye channel yetu inayoitwa iTech Bongo, sehemu ambayo tunaweza tukashare mambo tofauti tofauti yanayohusiana na TEHAMA. Leo hii tunaenda kuzungumzia Fibonacci series in C programming. Fibonacci series ni nini? Hizi hapa ni series ambazo namba zake zinaanzia 0 na kuendelea, lakini zile zinazoendelea namba za kwanza kabisa ni 0 na 1, ila kutoka kuanzia hapo 0 na 1 namba zingine zinazoendelea unazijumlisha 2 ambazo zimetoka za nyuma yake. Kwa mfano 0 na 1 ndo namba za kwanza. Kwa namba itakayofuata utachukua 0 jumlisha 1 itakuwa namba ya tatu ni 1. Namba ya 4 unachukua namba ya pili jumlisha namba ya tatu, kwa ni 1 jumlisha 1 unapata ile namba nyingine ambayo inaitwa 2. Na nyinginezo hivyo hivyo. Kwa ile namba nyingine ya tano tutaipata baada ya kuchukua namba ya tatu jumlisha namba ya 4 ambayo ndio itakuwa ni 1 jumlisha 2, then jibu lake linakuwa ni 3. Kwa hiyo tunaendelea hivyo hivyo mpaka tunafika namba ambazo sisi tunataka tuishie. Kwenye programming language tuna vitu viwili, tuna pseudocode pamoja na algorithm au tunaita flowchart. Hizi flowchart pamoja na pseudocode zote ni tunazipangilia, ni mpangilio wa kodi zako jinsi ambavyo unaenda kusolve a problem. Problem yetu ni kuweza kutengeneza Fibonacci series kwenye C programming. Pseudocode yake ni kwanza tunaanza na step ya kwanza ni start, then tunakuja step ya pili tuna declare variable ambayo number 1, number 2 na number 3. Tunazideclare zote zitakuwa integer pamoja na i pamoja na hiyo namba. Hiyo namba ni ile namba ambayo user anaruhusiwa kwenda kuingiza ili kwamba iweze kutuambia kwamba huyu mtu anataka hii Fibonacci series iishie ngapi. Step namba 3 tuna initialize variable. Variable ya kwanza ambayo ni n1 tutai initialize kwamba ianzie 0, na namba 2 tuna initialize inakuwa ni 1, lakini i tunaanzia 2. Kwa nini i tunaanzia 2? Nitakuja kueleza mbele kwenye kodi. Step namba 4 tunaenda ku read number from user from the keyboard. Sasa mtu yule ambaye user ambaye anaenda ku limit tuishie Fibonacci series ziishie ngapi, yeye ndo anaenda kuingiza hiyo namba. Kwa hiyo tuna read number from the user. Lakini pia step ya 5 tunaenda kuprint sasa namba 1 na namba 2 ambao ni 0 na 1. Na step namba 6 tunaenda ku repeat, tunaenda kufanya loop. Tutatumia for loop kwenye kodi zetu, lakini i itakuwa ni ndogo kuliko ile namba ambayo yule mtu ameingiza, na i tukumbuke ni tumeanzia ni 2. Then namba 6 hapo hapo wakati tunafanya looping, n3 itakuwa ni n1 plus n2 kama tulivyoeleza kule mwanzo kwenye definition, alafu tunakuja kuiprint n3. Lakini tutakuja sasa kufanya hivi ili kwamba n1 na n2 ni zibadilike kwenye wakati tunatafuta n3, maanake tunatakiwa sasa tuzipe value, tuziassign value hizo n1 na n2 pale ambapo n2 imebadilika. Sasa hivi n1 itakuwa ni sawa na n2 na n2 itakuwa ni sawa na n3, ili tuweze kwenda kwa mfumo mzuri na kuweza kutengeneza series. Alafu step ya mwisho ni stop. Hii ni step zile zile ambazo tumezifuata pale mwanzoni, lakini hapa tumeenda kwenda moja kwa moja kwa kuchora mstari wa ile duara moja kwa moja inatuonyesha kwamba kuna start na stop. Ndio tunatumia kuonyeshea kila shape hapo ina maana yake. Hiyo shape ambayo ni rectangle yenyewe inamaanisha ni process. Kwa ukiona sehemu yote imeonekana rectangle ujue ni process, lakini ukiona imeonekana popote shape hiyo hapo iliyopinda kidogo hapo, tunaonyesha kwamba hiyo hapo ni input. Kwa hiyo tuna input data. Lakini kuna shape nyingine ambayo ni piramidi pale tunaiona, maana ile piramidi ni shape ambayo inatuambia kwamba hapo kuna decision. Kwa hiyo inawasilisha decision, na hizo zingine kama nilivyozielezea. Sasa Naona slide zetu zimeishia hapo. Hizi pseudocode tulivyokuwa tunaenda. Kwanza tuna start, then tunakuja ku declare variable. Variable zetu tunazideclare kama integer. Kuna n1, kuna n2, kuna n3, kuna i na kuna namba kama tunavyoziona hapo. Tuna initialize variable zetu, n1 ni 0, n2 ni 1 na i ni 2. Kwa hiyo tunaweza tukaenda ku initialize pale pale. Hapa ni 0, n2 ni 1 na i ni 2. Tukimaliza hapo tunakuja ku read number from the user. Tunakuja ku read number from the user. Tunasema printf. Hapa tunamwandikia kwamba tuandike kwa Kiswahili kabisa. Weka mwisho wa mtiririko wako, kwamba uishie ngapi, alafu tunakuja kumruhusu mtu aweze kuweka hizo namba. Hapo itakuwa ni percentage d identify, alafu tunakuja kuweka end, ambao namba ambayo tutaka tuingize hapo inaitwa namba, si ndio? Ni namba. Haya, tunakuja step nyingine ya tano ni print n1 and n2. Tunakuja kuprint percentage d pamoja na percentage d ambayo hapa ni n1 pamoja na n2. Alafu tunakuja kurepeat until i ni less than ile namba ambayo user ameingiza. Kwa hiyo hapo sisi tunakuja kuweka for loop. Si mimi nitatumia for loop. I tulisema i ni 2, kwa tulisha initialize pale i sawa na 2. I iwe ndogo kuliko ile namba ambayo yule user ameingiza, alafu tunakuja kusema i, tuna increment i hiyo inaongezeka. Haya, tunakuja hapo tunasema sasa n3, ile namba sasa ambayo inafuata ile next number itakuwa ni n1 jumlisha n2. Kwa n3 itakuwa ni sawasawa na n1 tukijumlisha na n2. Tukishafanya hivyo tunakuja ku print. Tunafuata series yetu ambayo tumeiandika pale ile pseudocode. Tunakuja ku print namba yetu ambayo ni percentage d. Hiyo ni namba inayofuata sasa, next number ambayo ni n3. Sasa tukisha print namba hizo zitakuja, lakini sasa loop itakuwa inajirudia pale pale. Kwa hiyo itabidi tu assign zile namba kwamba n1 sasa hivi imebadilika imekuwa ni n2 na n2 imebadilika imekuwa ni n3. Kwa n1 sasa hivi itakuwa ni sawa na n2, alafu n2 itakuwa ni sawa na n3. Hapo nahisi tupo sambamba. Kwa hapo tutakuwa tumemaliza pamoja na zile na hizi pseudocode zetu. Kwa hiyo tuje tuangalie, turani tuone itatuambia nini. Tunairani pale, weka mwisho wa mtiririko wako. Mtiririko wetu ni mwisho, labda tuseme mwisho 10. Tukirani itaona imekuja 0 1 1 1 ngapi na zinginezo. Hiyo ndo Fibonacci series. Tuna run tena kwa mara nyingine, niweke mwisho 15, utaona ipo kama unavyoziona hapo. Asante sana.